Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, maeneo ya Kinondoni Leaders Club. Tumekuja kuangalia mazoezi na kufanya mazoezi kwa pamoja wote hapa katika kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi kwa ajili ya maslahi ya ujenzi wa afya zetu, kuweza kukabiliana na maradhi mbalimbali yanayoikabili miili yetu. Mojawapo ya magonjwa ambayo yanaikabili miili yetu kama vile corona nini na kadhalika. Umeona? Kwa sisi tunafanya mazoezi katika kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa vizuri ili kuweza kukabiliana na ugonjwa, huku tukiendelea kuchukua tahadhari na ambazo zinazo tunapewa na washauri, tunashauriwa na serikali pamoja na Wizara ya Afya na wataalamu wa afya kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Lakini vile vile mazoezi kwamba sio kwamba ndio tumesitisha au majukumu yetu ya kawaida yale ya kikazi, sio kwamba ndio tumesitisha, tunaendelea kama kawaida, huku tukiendelea kuimarisha afya zetu kama kawaida. Leo niko hapa katika ngome moja inaitwa Damu Kwetu Jasho. Umeona maana? Ndio tumefanya mazoezi hapa katika mazoezi ya leo, class ya kickboxing training, yani kickbox table class. Lakini vile vile niko na watu wengi hapa na tumefanya mazoezi kwa pamoja, wamefurahi nao vile vile wana maneno mawili matatu ambao wanaweza kutuambia kuhusiana na mazoezi, jinsi walivyoyaona na wanajiandaaje katika kukabiliana na wanachukua hatua gani kukabiliana na huu ugonjwa wa corona ambao imekuwa ni tishio kwetu sisi na dunia nzima kiujumla. Kaskazi.
Mimi naitwa Bilali Ramadhani, natoka Kinondoni Biafra. Yeah.
Vipi mazoezi leo unaonaje? Fresh?
Kikweli nimeenjoy. Nimeenjoy sana, mazoezi mazuri sana tumeingiza. Ya kifupi tumeenjoy sana.
Vizuri sana. Vipi, unaweza kuniambia nini kuhusiana na ugonjwa huu ambao sasa hivi unatusumbua sana? Yaani unasumbua dunia nzima kiujumla, corona. Wewe kama wewe, yani hapa sasa hivi ulipo, unajiandaa vipi na unachukua hatua gani kukabiliana na huu ugonjwa?
Kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka dakika hii ninavyoongea hapa niko salama. Kwa wote tumesikia tuko salama mpaka tufika hapo, tuko salama. Cha pili, tuwe makini na serikali kama tulivyoagiza. Tuwe makini na kujilinda, kuosha mikono, jinsi ya mikusanyiko ya watu, kugusana gusana kote, tuache mambo hayo.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na mmoja wa viongozi wa ngome hii ya Damu Kwetu Jasho ambao tumefanya wote mazoezi hapa Leaders Club jijini Dar es Salaam. Vile vile naye anaweza kutuambia maneno mawili matatu. Kwanza kabla ya hapo atajitambulisha tuweze kumtambua, tumfahamu vizuri zaidi kwa jina halisi na kadhalika, na ngome yake jinsi taratibu zinavyoenda, na vile vile anaweza kutuambia jinsi gani tunaweza wanajiandaa au tunajiandaa kupambana na kuchukua hatua kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Mambo vipi?
Safi kabisa kiongozi wangu.
Inakuwaje?
Salama kabisa.
Jina lako nani? Unaishi wapi? Unatokea wapi maeneo haya Dar es Salaam, na vile vile wajibu wako kiujumla katika ngome hii ya Damu Kwetu Jasho nini?
Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuza vipaji vya michezo yote, yani boxer, kickboxer na kadhalika. Na vile vile mimi natokea Kinondoni Shamba. Kinondoni Shamba nyuma ya BAKWATA huku, lakini hii ndio ngome yetu sisi ya mazoezi kila siku ambayo tupo hapa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kama leo. Umeona, tunawapenda ndugu zetu. Vile vile michezo tunaofanyisha sisi hapa ni afya, haina haja sijui kukaa tu kugombana huko nini, hatutaki bifu za ajabu ajabu. Tupendane, tushikamane, tuweze kuelekezana hapa na pale, nani kakosea nani kapatia. Wote sisi ni ndugu, tupendane, ni hayo tu.
Okay. Vipi wewe kama wewe sasa hivi au vile vile ngome kiujumla hapa mnajiandaa vipi na mnachukua hatua gani katika kukabiliana na ugonjwa wa corona?
Ndio, bila shaka vifaa tunavyo, tuna ndoo na nanili ya maji pamoja na sabuni zake zile. Tukitoka hapa kabla tujaanza mazoezi lazima tunawe mikono, na baada ya kumaliza mazoezi lazima tunawe mikono kuweka usalama wa maisha yetu. Nataka tukitoka nyumbani, nishawaambia ndugu zangu wenzangu hapa tunacheza hapa michezo, kuwa endapo ukifika nyumbani hakikisha nguo ya mazoezi vulia nje, kama ya juu vulia nje, basi mwambie hata mke wako akuwekee ndoo nje ya maji, uende moja kwa moja bafuni ukamaliza shida zako zote, lakini Uwe na nguo zingine. Anaweza yeye mwenyewe akakuletea hizo nguo ya juu ukavaa, ni sahihi kabisa, lakini sio zile zile nguo uende nazo chooni tena uoge nini afu urudi tena ndani tena ubadilishe, ni mbaya zaidi.
Okay, kwa hiyo wewe kama wewe unawashauri wenzako na wadau wenzako kuhakikisha kwamba mnafata taratibu zote zinazowekwa na serikali, zinazoagizwa na serikali sasa Wizara ya Afya katika kukabiliana na ugonjwa wa corona.
Ndio sasa sana kama juzi kati wamekuja watu viongozi hapa Leaders Club, security wa Ada State, wametuambia maelekezo yote, na kila mtu hapa jioni kitimia tunafanya mazoezi, kila mtu ana ndoo, ina sabuni, ina kila kitu. Kwa hiyo uruhusiwi kugusa mpira hata basket. Kuna nili yani, hauruhusiwi kugusa kitu chochote hata gloves za kuvaa hadi unawe, uvae clip bandage ndio uvae na nili nini glove. Lakini la sivyo kama hivyo utofanya basi na kuweka pembeni, kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji tuishi, tupendane. Sasa endapo tunakwambia usikii na kwa kitu sio vizuri, ila tu tunakuweka katika mazingira fulani ujue nini maana kufanya hichi kitu, tupendane.
Kazi kazi.
Kaskazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.